Siku ya leo ni kwamba TANASHADONNA Oketch ameweza kushare nasi majanga yaliyomkuta, na tuliona Tanasha akiwa kimya na watu wengi walikuwa wanajiuliza kitu gani ambacho kimetokea katika page ya Tanasha ya Instagram. Sasa ni kwamba leo ameweza kushare nasi story yake katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla bado hujawa mwanafamilia Mtoto Media, ni wakati huu wa kuweza kubonyeza alama nyekundu na kengele itatokea hapo mbele ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tunapochapisha katika chaneli hii ya Mtoto Media. Sasa bila kupoteza wakati ni kwamba TANASHADONNA Oketch kupitia pale 254 nchini Kenya ameweza kushare nasi story na kusema kwamba been a mean missed you all. They tried to hack my account but God got your girl always. Ni kwamba ilikuwa kama dakika moja hivi, au sio? Nimewamisi watu wangu, walijaribu kuhaki akaunti yangu ya Instagram lakini Mungu ameweza kumtetea dada huyu, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho anaweza kushare nasi TANASHADONNA katika ukurasa wake wa Instagram. Maana yake ni kwamba waliweza kuhaki akaunti ya Tanasha na aliweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa mawili yaliyopita na kusema kwamba waliweza kuhaki akaunti yake, lakini bahati nzuri imeweza kurudi akaunti yake. Na hii ni sio mara ya kwanza kuwatokea wasanii. Huyu sio msanii wa kwanza kuhakiwa akaunti yake. Wasanii kibao wamekuwa yani akaunti zao zikiingia kwenye matatizo, lakini kwa Tanasha imeweza kumkuta na kusema kwamba kiukweli Mungu ndio pekee aliweza kusaidia akaunti hiyo kuweza kurudi, kwa sababu inaonekana jamaa huyu alikuwa anamfuatilia kwa muda mrefu sana kwa ajili ya kuweza kumhaki. Sasa ukipita katika peji tofauti tofauti tunaona amekuwa akishare story hiyo, lakini hapa katika comment hapa mmoja akasema kwamba welcome back, akisema kwamba akimaanisha karibu tena. Mwingine mashallah Donna, Mungu anakupenda hakika hatokuacha kamwe. Mwingine akisema hakika tulikumisi, hongera kwa kupata akaunti yako bosi Tanasha. Mwingine akisema wanajaribu kukopi lakini wapi. Yani kuna watu ambao wanajaribu kukopi maisha ya Tanasha lakini wapi. Wanaishia tu kushindwa kile ambacho walikuwa wanakitaka. Mwingine akasema kwamba shemeji pole, akaweka emoji za kopa kopa. Mwingine akaweka emoji za moto akiashiria kwamba ni fire, au sio, kwamba kile ambacho kimeweza kumtokea Tanasha na kikweli sio kitu kizuri. Sasa hii sio mara ya kwanza wasanii wengi sana wamekuwa wakiingia katika matatizo kama haya ya Tanasha, na kuna watu ambao wana haki account na mwisho wa siku account inaweza kupotea, lakini unakuta mtu anaweza kuhaki account alafu mwisho wa siku akaposti kitu ambacho sio sawa, yani sio kitu ambacho muhusika au mlengwa ndiye ameweza kukiandika au kukiweza kukiposti katika ukurasa wake. Unaweza kukuta vitu kama hivyo waga vinatokeaga sana, ni kutokana na jinsi ambavyo watu wengi uwezo wa mitandao wamekuwa wakifanya kazi zao kwa ajili ya kuweza kurudisha nyuma au kuweza kupotosha umma kuhusiana na akaunti ya mtu fulani. Kwa hiyo hayo ndio maneno ya Tanasha ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunaona kabisa hizi ni picha zake mpya. Ameweza kupiga picha mbili na kushare nasi, picha moja ikiwa amekaa chini akiwa na smile na nyingine ikiwa amesimama, nadhani atakuwa anamwangalia kule NJ akiwa anacheza cheza. Anyway, tukutane katika next update, utakuwa unapata habari zote za wasanii kila kona ndani ya Mtoto Media. Basi kama bado hujawa mwanafamilia Mtoto Media, ni wakati sasa hivi wa kuweza kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.